Endelee na kujiachilia mkononi mwake because he's a good God and a wonderful God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuendelee na kujiachilia kwake. Atupenda sote, akupenda, anipenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakika kama sio yeye, sijui wengine tungalikuwa wapi. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa huruma na rehema zake siku ya leo tupo. Bwana asifiwe. Wewe upo, mimi nipo. Huruma, rehema zake tu, nothing else. Bwana asifiwe. Zake anatuambia ni mpya kila usubuhi. Haleluya. Huruma, rehema zake ni mpya kila usubuhi. Kwa hivyo wana wa Mungu, ni vema to surrender all unto him, tuendelee na kujiachilia, tuendelee na kusurrender because this God is an amazing God. Bwana asifiwe. This God is a God ambaye huwezi elewa. He is an amazing God. Bwana asifiwe. Kwangu mimi I keep on saying he is an amazing God. Hallelujah. An amazing one, ule ambaye I don't know, sijui naweza exchange na nini ama naweza kumbadilisha na nini ingine. Bwana asifiwe. Lakini najua ya kwamba yeye ni mwaminifu, yeye ni mwema, na yeye ndio mimi ninaendelea na kuishi kwake na kukatalia pale. Amen. Bwana asifiwe. Na wana wa Mungu, the most interesting thing is this. Sote tunakuja kwa Mungu, sote tumeenda kwa Mungu, sote tunamtafuta huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. But as much as tunamtafuta, tunaenda kumtafuta, sometimes sisi mtu feel ama mtu sikia ni kana kwamba bado hujampata, bado ni kama yuko mbali na wewe, bado ni kama yuko mahali hawezi mfikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sisemi hivi nasema ati ni mtu mmoja anasema kuhusu. Hiyo ni kitu ambayo ni general, ni kitu ambayo ni kama iko ndani yetu sisi sote. Bwana asifiwe. Kusikianga kwamba Mungu yuko mbali sana. Mungu kama yuko mbali mahali hatumfikii ama sijamfikia, najaribu simfikii. Haleluya. Na sometimes mimi husikia hata mara nyingi tukiomba, njoo Mungu, njoo kwangu, karibu. And sometimes nafikiria narudi pale kwa mwanzo pale ambapo hutuambia yeye huwa anabisha na anasema, na ukifungua mimi nitaingia. Mungu, Bwana, Mwana na Roho. Bwana asifiwe. So I keep on thinking to myself, kana kwamba tulimwambia karibu na tukamfungulia. Unless umerudi katika dhambi, unless umerudi duniani, huyo Mungu ambaye ulifungulia surely si bado yuko ndani yako? Amen. Si bado yuko na wewe? Hajaondoka na hajaenda. Bwana asifiwe. So wacheni saa ingine tunafikiria, na ndio siku nyingine nilikuwa naambia watu hapa, tusiwe tukienda kwa Mungu na ombi kama vile nilisikia mwingine akiomba. Haleluya. Tusirudi kusema maneno ambaye nasikia mwingine akiomba, unaona ni kana kwamba hiyo ndio ombi. Kuomba Mungu ni kunena naye. Kama vile unaweza nena na rafiki, niseme nitanena na brother Wanderi, naye brother Wanderi ile maneno nimenena naye achukue aseme hiyo maneno exactly nitanena nayo kwa brother Anderson. Bwana asifiwe. Because then haitakuwa ni Wanderi ananena, itakuwa ni mimi vile nilinena. Amen. So atapatia Anderson maneno ni kana kwamba ni yeye, but sio yeye, because that was my thought. Hiyo ndio mimi nilisikia ninene naye. Amen. So akirepeat exact words, sio yeye ananena. So wana wa Bwana, wakati ambapo tunaomba, wacheni tuache kutafuta maneno ambaye nilisikia mwingine akiomba naye ndio mimi niombe naye. Amen. Bwana amesema nini? Njooni kwangu tuteteshane. Haleluya. Ukai twaranirie. Kwaraniria huandareni na mimi vile nimearaniria na huyu ndio nitaaraniria na wewe. Amen. Bwana asifiwe. Nitakuariria kulingana na ile iko kwa roho yangu ndio nitakwambia, si ndio? Na vile nataka wewe kukuelezea. So wakati ambapo tunaenda kwa Mungu, wana wa Bwana, wacheni tuanze kuwa sasa na hekima ya kuhoya. Hata kama si maneno 100, sio lazima.
Amen. One word. Bwana asifiwe. Imetosha. Turaina Bartimayo. Bwana asifiwe. Bartimayo nĩahoire maũndũ maingĩ. Alisema nini? Njiguĩra tha. Ithe tiguo tũraina. So Mungu akaelewa ni nini Bartimayo anataka. So Bartimayo angetafuta maneno ya wengine. But kile kilichokuwa ndani yake ndiye aliambia Mungu na Mungu akatenda. Amen. So wana wa Mungu, hebu tuwe na hekima wakati tunaomba. Sio lazima nishinde nikiomba 100 words ndio nisikike. Let it be ngwatanĩro yaku na Ngai. Kile utanena, nena hakika kile kiko ndani ya moyo, si kile ulisikia. Haleluya. So that the church ianze kuwa ni mwili hakika ambaye tunatembea na Mungu kila mmoja wetu kulingana na relationship yako na Mungu. Ngwatanĩro ya ũmũndũ na Ngai ndĩhananaga yakwa na yaku the same. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Naweza simama mahali nione kitu inaenda kutendeka, niseme tu Yesu na Mungu atende. Amen. Bwana asifiwe. Mwingine labda aanze kusema Mungu hebu angalia, na Mungu asikie atende. But tofauti tuenende kwa Bwana kulingana na vile kila mmoja wetu anapelekana na huyu Mungu. Amen. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, why I'm talking kuhusu relationship yetu na Mungu ni kwa sababu neno la Bwana ni yeye na amen na halibadiliki. Amen. Na kama alisema alisema na hajabadilika na wewe. Amen. Ndaracenjia tondu wa we. Vile alisema hivyo ndio imesimama na ndivyo itaendelea na ndivyo itakuwa hata kesho. Bwana asifiwe. Na natazama kuhusu agano la Mungu na vile aliagiza itakuwa ndani yetu wa Kristo. Na nikamtazama nikaona mtu ambaye anaitwa Paul. Ukiangalia katika Wafilipo, let us go to Philippians 3. Philippians 3. Philippians 3. Bwana asifiwe. Paul anaongea na Mungu, utaanzia hapo 8. Na anaongea na Mungu kwa sababu ya jambo alikuwa nayo ndani yake. Anataka, anaomba akiwa na desire, ako na kutamani kujua Kristo na nguvu yake Kristo. Bwana asifiwe. Na kufufuka kwake. Bwana asifiwe. Na Paul haongei na Mungu kwa jambo lingine. Hataki kuelewa masomo mengi, hataki kujua mambo mingi, anataka kujua kuhusu nguvu ya Mungu na kufufuka. Hebu soma kutoka 8. Hapo inasema nini? Filipo 3:8. Philippians 3 verse 8. What is the word of God telling us? I know you're there by now.
Ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesu Mwathani wakwa na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorĩirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene ona wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia.
Philippians 3:8 mpaka 11. Umefika 11? 3:8 mpaka 11.
Okay. Na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhotekeka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Soma kwa Kiswahili.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu.
Lakini sasa Philippians 3:8 11, eh? From 8. Are you there? Okay.
Naam, zaidi na hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu,
Bwana asifiwe. Anahesabu kila kitu hasara. Yes, doubtless I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord. Nahesabu kila kitu kingine chochote kuwa nini? Hasara. Hakina maana. Bwana asifiwe. Kwa sababu anataka kumjua huyu Mungu katika ukamilifu wake, kuelewa na kutembea na huyo Mungu. Anaendelea kusema nini?
ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paul anasema yeye amepata hasara, ameinukiwa, aliangusha. Unajua alikuwa mwandishi. Paul alikuwa si mdogo wherever he was. Bwana asifiwe. Katika dhabahu kule alikuwa yeye is among the top. Na ndio unaona alikuwa akitumwa aende akatafute wale ambao wanaamini Kristo. Na sasa unaona yote ameangusha kule. Sasa unajua hawezi rudi. Pande hii hana marafiki wale alikuwa akikimbiza. So sasa yeye amelose kila kitu. Paul ni mwanzo mpya. Lakini amesema hayo yote kupotea hajali, anaihesabu kama mavi. Kinyesi ameacha. Haleluya. Kinyesi hakuna mtu fuata anaanza kulilia kinyesi. Haleluya. So anaihesabu hivyo. Hayo yote amepoteza, I don't care. Ile ya muhimu ndio ninafuata sasa. Nielewe hii ambayo hii hakuwa anaelewa mbeleni, lakini sasa anaifuata aelewe. Amen. Hiyo ndio anasema I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and do count them for dung, that I may win Christ. Amen. Ndio nikaweza kujipatia Kristo, nikaweza kujishindia Kristo. I don't know kama wewe unaona hivyo ama unafikiria hivyo. Let's continue and see what the word is telling us.
Tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye, yes.
nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani,
Bwana asifiwe. And be found in him, but having my own righteousness. Bwana asifiwe. Which is of the law, but that which is through the faith and of Christ, the righteousness which is of God. Amen. Ndio aweze kujipata, si kwa udhingu yake, si kwa yale amefanya, sio kwa yale anajua, lakini yale ametokana kutoka kwa huyo Mungu. Amen. Do you know most of the time hatufanyi hivyo. Sisi ung'ang'ana kujiprove, sisi ung'ang'ana kujisimamisha, sisi ung'ang'ana kutafuta excellence yetu, kufaa kwetu, kujua kwetu. I am better, mimi nafaa kushinda huyu brother na mimi hata tukishindana. Bwana asifiwe. Hujui tabia zangu, mimi nafanya, mimi naongea, mimi nakaa. But Paul anasema sio hayo. Amejua utakatifu wake umetoka kupitia kwa nani? Kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. So anatafuta kuimarika, iwe jambo ambaye imesimama kama vile Mungu alitayarisha pale mwanzo. Amen. Hatafuti kusoma kujua, haendi Bible school akasome aelewe yale anafundishwa pale. Anataka kuelewa kutoka hapo kwa yeye. Amen. Na ingiane na lile jambo ambalo Bwana aliachilia juu yetu. Neno inaendelea na kutuambia nini? That I may know him.
ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake
Nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. This is what he's looking for. Nielewe, nimjue. Sijui kama wewe una hiyo njaa ya kumjua yeye na huko kufufuka kwake. Unajua si normal. Bwana asifiwe. Lakini ili amjue yeye na kufufuka kwake. Tuendelee.
na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake,
Bwana asifiwe. Haleluya. Paul aulizi nijue Hiyo kufufuka kwake, vile uliweza hapo, ulifanyaje, kuliendaje hapa? Bwana asifiwe. Haulizi ili aweze sasa kusimama waongee pande hii pande hii aele. Yeye kile anataka kujua ni kwamba that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, ushirika wa kuteseka kwake, being made conformable to his death. So Paul hatafuti vile si utafuta, na ndio anaeleza wa Filipo. Tunaendelea na kuambiwa nini katika 11?
Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Bwana asifiwe. Ili nipate nini?
Nipate kwa njia yoyote
Nipate kwa njia yoyote
kuifikia kiama ya wafu.
kuifikia nini?
Kiama ya wafu.
Kiama ya wafu. Bwana asifiwe. Ili niweze kuifikia kiama ya wafu. If by any means I might attain to the resurrection of the dead. Bwana asifiwe. So kuna jambo Paul anatafuta kufikia. Kuna jambo Paul anang'ang'ana kufikia. I don't know kama sisi utafuta hivyo. Because as long as hatutafuti na tuwe na njaa ya kuingiana na hili jambo ambalo lilitendwa na Kristo msalabani, kuingiana nalo tuweze kutembea ndani ya hili jambo, then tuko katika hatari ya kuto hakika kuingiana nalo, na tuko katika hatari ya kusikianga tuko na uchungu, kusikianga tuko na hopelessness, ni kama hili jambo hamna. Na ndio unaona tunatembea, tunaenda, tunapanda milima, tunaingia huku, tunatafuta huku, tunapata mwingine hapo na vituko na uongo, tunaingiana nayo because what? Sisi wenyewe hatujajaribu kuelewa kutoka kwa yeye Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuingiana na hili jambo ambalo yeye mwenyewe alitenda kwa ajili yako mimi na wewe, ambaye tunaitika leo utakatifu wake, ambao mara nyingi hauelewi unaitika utakatifu wake. Niwe ingĩ tũtimenyaga twĩtĩkaga ũthingu wake maitho-inĩ ma Ngai. Ti ũthingu waku, nĩ ũndũ wa ũthingu wa Kristo. Amen. Wĩtĩkaga mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Katika macho ya Bwana unaitika utakatifu, si utakatifu wako, ni kupitia utakatifu huu wake Kristo. Amen. Tukaangalia kidogo tu katika Waefeso 1:17. Ephesians chapter 1. Haiko mbali, it's just before that. Waefeso chapter 1, it's just the previous one before Philippians. Bwana asifiwe. Ephesians chapter 1 verse 17. Read for us, brother. The previous one, just before Philippians. So it's here next to one another. Ephesians
Ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Yeah.
17, eh?
Ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, owe Ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũũhĩgia na wa kũmũguũrĩria maũndũ, muongererwo ũmenyi wa kũmenyana nake. Ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo, ona mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte taarĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake aamũre.
Ehe.
Na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka, o ũcio atũkinyĩirie ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie, kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na hinya wake mũnene.
Yes. Yes.
O hinya ũcio onanirie akĩrutaga wĩra wake thĩinĩ wa Kristo rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, akĩmũikaria guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũrĩa igũrũ, atũũgĩrĩtio mũno igũrũ rĩa wathani wothe Na ũthamaki na ũhoti na ũnene na igũrũ rĩa marĩĩtwa mothe marĩa magwetagwo ta mahinda maya to mahinda maya maiki, sorry, To mahinda maya moiki, no ningĩ ona mahinda marĩa magoka.
Eh. Ehe, 21. Niguo. Amina. 21 tunafikisha 17, brother.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paul akatafuta na akafika mahali tumeona pale Filipo akakuwa na njaa, akatafuta ili akaingiane na lile jambo ambalo Mungu alitenda, kumfufua, kufa na kumfufua Kristo, ili mimi na wewe tuingiane naye tuwe wake. Sasa Paul anafika mahali anasema, sasa ninaomba. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nisikosi kurudisha 17 that Mungu, that the Lord of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Awapatie nini? Roho ya nini?
Ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Ya hekima na ufunuo katika kufanya nini?
Kumjua yeye.
Halo? Yeye ametuonesha yeye alikuwa na njaa. Ikafika mahali akaomba ili aweze kutembea na kuingiana na lile jambo. Sasa anatuombea sisi, anaomba na anasema, na alikuwa na ombi kwa ajili ya wao. Bwana asifiwe. Ombi hili ni nini? The God of the Lord of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom, roho ya hekima na ufunuo ya kumjua yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ufunuo, hebu niulize, ufunuo mwanadamu aweza akakufunulia?
La.
Halo? Waweza funuliwa na mimi kama nimesimama hapa? Katika kutembea na Mungu Baba, hii ilikuwa ni jambo ya kila moja, wewe mahali pako na mimi pangu, ili akakupa ufunuo ukaanza kuelewa, haya, kumbe ni hivi. Amen. Najua unaona kuna mwingine atafundishwa kivyake, kuna ule ataonyeshwa katika maono, kuna ule atajipata tu ameelewa kile kinaendelea, kuna ule atafurahi aseme, sasa nimejua. Amen. Na ndio anaomba ili tukaweza kuingiana na hili jambo ambalo Kristo alikuja kutupokeza. So anasema Mungu na awape. Nami ninaendelea na kusema hakika Mungu na atupatie. Amen. Mungu na atupatie hiyo roho ya nini? Ya hekima na ya ufunuo, ili tukamjue yeye Mungu. Bwana asifiwe. Roho ya hekima na ufunuo, ili tukaweza kuingiana na lile jambo ambalo Kristo alikuja kutenda hapa duniani. Amen. Hakufanya hivyo tu bure. Haikuwa tu hivyo bure alafu tuwe tukiishi duniani ni kana kwamba tumepotea. Tutafutane kusoma na kusikia na kuelewa. Paulo anasema peweni roho ya hekima na ufunuo. Tũrwamũkĩra roho wa ũguũrio na wake na wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe. Tũingĩrane na ũndũ ũyũ Mwathani okire gwĩka mũhuro wa riũa. Haleluya. Nĩgetha nawe ũgĩthiĩ na mũtũrĩre waku mũhuro wa riũa ũkorwo ũingĩranĩte na ũndũ ũcio. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na 18 anasema nini?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, the eyes of your understanding. Oh, hallelujah. Na sayandoroshai. Nipa shuri bakanto malabora emasoma. Ati anasema nini?
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ti maitho maya ũrona namo haha ũranyona. Macho ya mioyo yenu. Maitho make na gĩkũmerwo maitho ma
Ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri.
maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri. Haleluya. Macho yenu ya roho ya kuelewa, ya understanding. Gĩkũyũ ndĩrauga ya understanding, maitho ma understanding.
Isn't it the eyes of our understanding? Bwana asifiwe. Hallelujah. The eye, maitho, na huko ndani macho ifunguke, iwe na mwangaza. Bwana asifiwe. Because kuna mtu hutembea duniani ni kama tu ako gizani, na hata ukimwambia kitu haishiki. Haleluya. Mungu na afanye hivyo siku ya leo. Hakika kuwe na jambo lingine mpya litafunguka ndani ya hili kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Enough is enough ya kutembeaga kama watu ambaye hawaelewi na hawajui. Haleluya. Baba anasema the eyes of your understanding being enlightened that you may know. Ndio tujue nini?
Mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo,
Tujue tumaini la mwito wake, his calling. Masoro, why? Tumaini la mwito wake vile lilivyo. Tumaini la mwito wake na Kikuyu imeitwa nini? Aiya. Wananse, tumaini ya mwito wake inasema nini?
Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe.
Eh?
Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo.
Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa agicokia wacha rudisha tu, rudisha. Wacha tu, nilikuwa nataka Wanansi hapa. Kĩrĩgĩrĩro
Kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo.
kĩrĩa twĩtĩirwo nĩwe twĩke atĩa? Bwana asifiwe. Haleluya. Maitho, macho ifunguke ili tumaini ya ule mwito ambao umeitwa nayo uwe nayo. Are we together? Tumaini ya ile mwito umeitwa nayo. Kuna tumaini ya mwito, lakini wengi hatuna nayo. Tunatembea duniani helpless, hopeless. Na ndio tunatembea juu chini, tukienda right, left and center, tukienda ũteithio. Haleluya. Na hajasema hivyo, tumaini wewe uwe nayo, macho yako uanze kufunga. Aiya, de wa Jehova ndio ũthingu wake, ndingĩhoteka ona moke, they can do nothing to me. Haya, ati nimeamua mimi ni mgonjwa, I shall live and not die to declare the works of the Lord. Haleluya. Unaanza kuwa na tumaini ati hata kwamba adui akiinuka unacheka, haya. Hey, Daudi, leo mimi na wewe. Ati unaniambia nini? Sina panga, sina nini, lakini katika jina lake yeye ambao umetukana leo nitakata hiyo kichwa. Unafikiria huyo mtu hakuwa na tumaini? Alijua na alikuwa na tumaini, alikuwa shaelewa Mungu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio tuwe na hiyo tumaini kutoka siku ya leo. That your eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Hapo ukumalizaje?
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Na utajiri wa urithi wake katika watakatifu wake. Ha, jinsi ulivyo. Wewe unajua utajiri wa urithi wake ulivyo ndani ya maisha yako. We don't seem to know. Hallelujah. Na ndio unaona tunapanda juu, right, left and center, unatafuta ngero ngonio ngarutirwo we ngero, not knowing ni ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo macho ifunguke, macho ya kuelewa, being enlightened that you may know what is the hope of the calling. Ni nini mwito huu niliitwa ni nini? Tumaini yake ni nini? Amen. Na utajiri huo wa hiyo mwito ni gani? Kwa sababu kunaye utajiri, the riches of the glory of the inheritance of the saints. Ti kũrĩa igũrũ, gũkũ thĩ na igũrũ makĩria. Bwana asifiwe. Hapa Kikuyu inasema nini? Namalizia nini hapo katika 18?
Na mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte taarĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩ rĩa andũ ake aamũre.
Atĩ na tũmenye kĩ?
Na mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri
Igai rĩake rĩna riri
rĩingĩhĩte taarĩ ũtonga mũnene,
rĩingĩhĩte tarĩ ũtonga mũnene.
narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake aamũre.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tutokeni mahali tulipo, wana wa Bwana. Nimesema siku ya leo ni kufunguka. Macho yetu ya kina huko ndani tuanze kufunguka. Tuache kuelewa, tuanze kuelewa who we are in the kingdom of God. Alitayarisha akiwa mbingu yake ya tatu ili sisi tuishi katika ile alitayarisha. Amen. Tuingiane na yale alitutayarishia because yako. Bwana asifiwe. Yale alikutayarishia wewe Sijui kama wewe unachukua. Amen. Mimi pangu ninachukua. Amen. Sijui kama wewe unachukua. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliza huyo mwingine unachukua. Mwambie mimi nimechukua pangu. Haleluya. Tunatoka leo tukiwa watu wapya. Namba 19 anasema nini?
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Ati na ubora wa nini?
Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Kikuyu inasema nini?
Na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka, o ũcio
Ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mĩhaka. Ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mĩhaka. You, wewe ndio unaweka mipaka. And what is the exceeding greatness of his power toward who believe, according to the working of his mighty power. Soma kwa Kiswahili.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake
Ubora wa ukuu wa uweza wake
ndani yetu tuaminio
ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
jinsi ulivyo.
Haleluya. Bwana asifiwe. I want us to understand this point. And what is the exceeding greatness of his power toward who believe? The greatness of his power towards you. Ukuu wa nguvu yake kwako. Tuelewe hivyo, ukuu wa nguvu yake kwako. Amesema pastor, amesema mnabii, amesema mwinjilisti. Haleluya. Towards who? Wale tuaminio. Haleluya. Wale tuaminio. Soma kwa Kiswahili tena.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Haleluya. Wale tuaminio jinsi ulivyo. Mungu na atufungue macho. Tumeamua leo tufunguke macho ya kuelewa kwetu na huko ndani. Ndio hata ukitembea huo ukijua ni nguvu gani imeelekezwa kwako na Mungu. Amina. Ukuu wa ile nguvu ambaye Mungu amekupatia. Na sisi hatuelewangi. Na ndio uoga imezidi, na ndio kutetemeka imezidi, na ndio tunaendelea na kufinyiliwa. Dari moshakantarabo. Let me ask a question. Kuna shetani alituambia ni shetani size hii ndio utakemea, lakini size hii hutakemea. Haleluya. Ni ugonjwa size hii, alisema ni huyu ugonjwa, but this one you cannot cast out. Haleluya. Alisema nini? Ametupatia nguvu na mamlaka. Haleluya. Juu ya shetani tumtembelee. Haleluya. Bwana asifiwe. Children of God, hebu tuamuke na tuanze kuelewa. Rekei tũhingũke meciria maitho maitũ ma meciria na kũu thĩinĩ. Wanjĩrĩria gũtaũka na kũmenya hinya ũrĩa Ngai akũnengereirie, ũrĩa erekeirie kũrĩ we wĩ mwana wake, we mwĩtĩkia. Haleluya. Tutokeni katika kuto kujua na kuto kuelewa sisi ni nani ama ni nini hii ambaye ametupokeza. Na ndio Paulo akasema yeye hakujali kile alipoteza, hakujali ni mamlaka gani, hakujali zile vitu zilienda pale kwa Filipo. Ni yote aliita ni kama mavi. Sasa kile alianza kuelewa kukimbizana nayo ni nini? Hii ambayo ulifanya ukafufuka kwa ajili ya hii, nataka kushika hiyo jambo ni nini? Amen. Na hiyo ndio Bwana anataka kuanza kujua hii jambo ambaye alirelease kupitia ufufuo wa Kristo ni nini? Haleluya. Bwana na afungue macho yetu ya kiroho. Bwana na afungue macho yetu ya akili zetu kuelewa kwetu. Risho kandoroba. Because imewekwa giza na mambo ya dunia. Maana sina maana, sifanyi maana, nimelala hivyo ama nimeona vita. Ni kuisha. Who told you? Ni wewe umengojea usimame uinue mkono useme I refuse this in the mighty name of Jesus. Shetani hauna mamlaka. Sina deni yako.
Is enough. Amen. Bwana asifiwe. And what is the exceeding greatness of the power towards who believe, according to the working of his mighty power. I think it hasn't finished that in Swahili. Kikuyu is saying what?
Na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka, o ũcio atũkinyĩirie ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie, kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na hinya wake mũnene.
Kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na kĩ?
Na hinya wake mũnene.
Haleluya.
Amen.
Nĩ arathiũka kũũruta e gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Tũmwĩraga Ngai ũka ũtũteithie, nake akarora. Hinya wakwa ndamũrekereirie, mũkataũka rĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Kutoka siku ya leo tuanzeni kuelewa kile Bwana ametupatia. Tuanzeni kuelewa ni nini hii ambaye Yesu alitupatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema nini?
Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Oh, amemalizia hapo. Kwa
Utendaji wa nguvu za uweza wake.
kadri ya utendaji za nguvu wa nguvu.
Wa nguvu za uweza wake.
Unajua, si kwa kadri ya nguvu ya uweza wako. Halo, number one, si uweza wako, ni uweza wa nani? Utendaji wa nguvu wa nani? Kwa hivyo kama alikuita na akakupatia, siku gani utatumia? Na ujue si utendaji wa nguvu yako. Hakuna nguvu yako inaingilia hapo. Haleluya. Hamna. Ni utendaji wa nguvu yake. Anangoja wewe uelewe kile amekupatia, uanze kutembea ndani yake. And that is why kina Paul never hawakujali. Haleluya. Once alipoelewa, because tumeona pale mwanzo katika Filipi ilikuwa ni kutaka kuelewa what is this all about. Once alishaingiana na lile jambo na akaelewa, he no longer looked back. Na hapa tunaambiwa ni tuelewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the name of the Lord. Neno linaendelea na kutuambia nini?
Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu.
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Mtu gani angeweza hiyo? Mwanadamu angeweza hiyo? Afikiri ya mwanadamu ingeweza hiyo? Akawacha Kristo akafa, akaingia kuzimu, akachukua kifunguo ya kifo na mauti, akarudi akamtoa huku, akamleta akakaa pale. Hiyo nguvu ambayo ilifanya kazi hiyo yote, Baba anasema ameielekeza kwako. Halo? Baba anasema nimeielekeza kwako brother. So utafanya nayo nini? Mimi sijui, hata sielewi. Haya, anashindwa. Huyu nimemwelekezea, amekosa kuchukua kile nimemwelekezea, yeye analia. Yeye anaongea kushindwa. Yeye anaongea shetani. Yeye anaongea watoto sijui waume sijui wake wamefanya nini. Wewe ndio umepatiwa hiyo ambaye alitenda, hiyo ambaye ilikamilisha, na hiyo nguvu ambaye alielekezea hiyo kazi yote ikamalizika. Akarudi akakwambia, wewe ambaye ulio wangu kama ukishakuja anakwambia chukua hiyo nguvu sasa, tembea na wewe naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wangapi tunatembea hivyo leo? Ni wangapi tumeelewa nini anasema leo? Ni wachache sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his right hand in the heavenly places. For above all principalities, number 21.
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Na mamlaka na nguvu na usultani. Ya. Kweli. Na vile tumeogopa. Tazama na Gikuyu, mungekuya hivi. Au.
Atũgĩrĩtio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe.
Igũrũ rĩa kĩ? Igũrũ rĩa?
Atũgĩrĩtio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe, na ũthamaki na ũhoti na ũnene, na igũrũ rĩa marĩĩtwa mothe marĩa magwetagwo, to mahinda maya moiki, no ningĩ ona mahinda marĩa magoka.
Hallelujah. Bwana asifiwe. For above all principalities and power and might and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come.
Far above all principalities. Hallelujah. Bwana asifiwe. He raised him from the akainua far above all principalities. Bwana asifiwe. So, sijui kama unaelewa hivyo ya kwamba ni juu ya maroho, juu ya falme, juu ya any that inatawala huku duniani. Haijalishi kile inaitwa, haijalishi inafanyanga nini, haijalishi uingia namna gani. Bwana asifiwe. Haijalishi imetoshana wapi ama how old it is. It's above all that. Bwana asifiwe. Hallelujah. So tuanzeni kuelewa hivyo wana wa Bwana. Tuondokeeni kuto kujua na kuto kuelewa vile Bwana anasema. Tuondokeeni kuto kujua na kuelewa kile Bwana alifanya na kile alirudi akapatia wale ameita. Na hiyo ndio shida kubwa wa Kristo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua si kazi kubwa unafanya, ni uanze tu kuelewa. Aha. Aha. Kwa hivyo mimi Mogoroki nikipatana naye namwambia Mogoroki uko free. Anza kuelewa, yes, that is the way it is. Bwana asifiwe. So haitajalisha kile utapatana nacho, haita matter condition ile utakutana nayo, ikiwa hii nguvu ambaye yeye Bwana alifanya na akafufua Kristo akamweka kwa mkono wake na akamuinua juu ya principalities, juu ya nguvu, might and dominion, and every name that is named, not only in this world but also in the world which is to come. Sio tu leo, hata miaka tunayeenda, hata huko tutakuwa tukitawala na yeye miaka maelfu na maelfu after that. Kutoka sasa hapa ulipo na siku zile tutaenda kwake, tutatawalaka na yeye. Hakuna siku shetani yako na ruhusa ya kukuweza wewe, from now mpaka milele na milele na milele. Haleluya. So ni kutoka saa hii, dakika hii, in fact si saa hii, siku ile ulisema Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Amen. Bwana asifiwe. Since that time wewe already uliingizwa katika ile kiwango ya shetani kukuona, anasema nimeenda. Hata unid kuongea, haunid kuongea. Bwana asifiwe. Hallelujah. They know who you are, lakini wanacheka because wanaonanga hamjielewi. Kaitume toro-inĩ. Bwana asifiwe. Tokirei kuma muthenya wa umuthi. Whatever the situation, kuwa ukikataa na kukasi na kukemea, tuchukueni kile kilicho chetu. Amen. Tuchukueni kile kilicho chetu. Let me just read one or two verses again somewhere. Katika 2 Peter 1:3 inatuambia nini? 2 Peter just 1 verse 3. Iwa hapo 2 Peter Petro wa kerĩ. Hata kama Petro wa pili, 2 Peter chapter 1 verse 3. So whatever udhaifu uko nayo ama unaona, Bwana asifiwe. Wacha tuendelee na kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Wacha uendelee na kukatalia pale. Are you there? Who is there first?
Rĩu rĩ, nĩ hinya wake wa ũngai ũtũtu.
2 Peter 1:3, eh?
Yeah. Rĩu rĩ, nĩ hinya wake wa ũngai ũtũtugĩte nĩ gũtũkinyĩria maũndũ mothe marĩa matũbatairie, nĩgetha tũtũũre twĩ muoyo na twĩyamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyana nake, we watwĩtire tũgĩe na riri wake we mwene, na riri wake mwene ona wagĩrĩru wake.
3, my brother.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na kwa wema wake mwenyewe.
Bwana asifiwe.
According as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue. Bwana asifiwe. According as his divine power has given to us all things. Si kulingana na vile shetani atasema. Sio kulingana na vile adui yako atasema. Sio kulingana na vile guka na anti na guka walisema walipitisha. Halo? Sio kulingana na vile walisema ama kulisemwa. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. But according to what? To his divine power. Imeanza nini na Kiswahili?
Kwa kuwa uweza wake wa uungu
Uweza wake wa Mungu wa uungu
umetukirimia vitu vyote,
umetukirimia vitu vyote. Uweza wake wa uungu, si uweza wa mwanadamu, si uweza wa shetani, si uweza wa adui, si uweza wale hawakutakii mema, lakini kwa uwema wake, kwa
Kwa kuwa uweza wake wa uungu
uweza wake wa uungu
umetukirimia vitu vyote
umetukirimia ama umetupatia vitu vyote
vipasavyo uzima na utauwa.
vipasavyo uzima na utauwa. Bwana asifiwe. Tu vipasavyo uzima, life and godliness. Bwana asifiwe. Vitu vyote yeye ndio ametukirimia everything. Alitayarisha na akamaliza complete. Ugima wa mwili complete. Irathimo complete. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu akatuambia tuwe tukisema mapenzi yako na itimie. So whatever situation you are in, where you find yourself, mwambie Baba ni asante. Kwa kuwa najua kama huu hapa nipo, kama sio mapenzi yako, utanipeleka mahali wewe unataka niwe. Amen. For kina Abraham, kina Isaac walikuwa wanachimba visima wananyang'anywa. Bwana asifiwe. They didn't complain. They didn't say Mungu kwa nini umetuachilia? Walikuwa wanawacha na wanaenda next stage. Wanaenda mpaka finally wafalme wanakimbia kuja kuomba wasikizane because wameshaona ya kwamba wao wako na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tuandikiane watu wangu na wako wasije wakafight because kwa nini? Tumeona ya kwamba wewe kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. So siku concentrate na vita na yale mambo huna ama hujapata. Wewe tembea in faith ukijua ya kwamba mimi kile nimepewa amenipatia kulingana na ukuu wake, kulingana na uhoti wake. Gĩkũyũ kĩauga kulingana na kĩ?
Rĩu rĩ, nĩ hinya wake wa ũngai ũtũtugĩte nĩ gũtũkinyĩria maũndũ mothe marĩa matũbatairie
Ũtũtugĩte maria gũtũkinyĩria maũndũ mothe marĩa mekĩte atĩa?
nĩgetha tũtũũre twĩ muoyo na twĩyamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyana nake we watwĩtire tũgĩe na riri wake mwene ona wagĩrĩru wake.
Riri wake we mwene na wagĩrĩru wake. So mambo mengi wacha kwanza, anza kuelewa kutembea na Bwana. Bwana asifiwe. Utakuwa ukijipata tu katika the right place at the right time. Guide my footsteps, unamwambia maya makinya Mwathani atha. Amen. Harĩa ũtaranyenda Mwathani njeheria, nĩ ũkũhoya na weherio na ĩkore ona no ũkohe kawĩra hekũhuka tondũ ndarakwenda hau. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kusema sasa Mungu ameniachilia ona, mwambie Baba kama ilikuwa ni mapenzi yako ni asante. Next step twende Baba, sijui kule unanipeleka. Sisemi kwa sababu sijaona, ninasema kwa sababu I've experienced it. Na kumwambia Baba ni asante. Kama umeona kukaa hivi thank you. Lakini najua mimi utanipeleka to the next step. Na mahali na saa hiyo naombea, nimewaambia, na saa hiyo naombea watu na namwambia kila nataka tu nijue hatujakosana mimi na wewe. Hawa nitaombea na ukiwatendea bado nitafurahi, nitajua bado tuko na wewe. Kwangu mimi vile naenda, kwa hivyo ni mapenzi yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio mapenzi yake ikanizungusha ikanizungusha nikajipata Ruaka. Amen. Bwana asifiwe. Katika kumwambia guide my steps, naona maono, najipata mahali kanisa. Nilijipata hata niko kwa kanisa ambaye nilikuja bano ya kwanza. Na nikaona nimeingia kwa hiyo kanisa, nimekaa sijawahi ingia. Tukimaliza 2 weeks nikapatana na huyo Bishop Kamosho. Na nikaambiwa huyu, nikamwambia mimi nimeambiwa na Bwana nitoke nianze kazi yake.
Huyo ambaye nilikuwa nimeenda kwake, hata tuliwasimamilia wedding yao elimu. Bwana asifiwe. Wakasema hapana, usiende ministry, wacha tukuintroduce kwa bishop mwingine. Mimi nilipomwambia mimi niko na hii, akaniambia kuja kwangu kwanza, uko kwanza ukoka na mbele yao wabioheshia na Okay. So nikaenda tukakutana na yule mama ambaye tulikuwa na yeye, na hiyo maono nilikuwa nimeona kabla nikuje hiyo. Mimi nilipoingia hiyo kanisa, because nikienda kule nilienda ndio ni introduce kwa huyo. Nilienda nikidhania nina kwa hiyo kanisa ambaye iko ya Bishop Muthee huko Kiambu. But kuingia huko ndio nilipatana na huyo friend ambaye duka yake nikieleka huko. Nikamwambia goketio kanisa. Kidogo tukaenda kwake akaniintroduce kwa Bishop Kamoshi, wacha niende slowly, nikatekate. But usiku ndio niende Kiambu, mimi nilikuwa nafikiria ni huko. Kwenda nikaona si huko. Kaja kwa mimi nilipofika bado nikaona haya ni huku. Na nilikuwa nimeona nimefika, na nikarudi nikaenda kwa kiti mbele, nikarudi nikajiona viti za plastic mbili zimebebwa hivi na nikatolewa kwa mlango. Sasa I'm wondering, Mungu umeniingiza kwa kanisa na umenibeba viti mbili. Na hivyo ndio nilitoka na Mama Kevin tena wawili hivyo tumetolewa kwa kile kanisa. Na si kupigana wala ni nini, but ni ministry vile iliendelea. Bwana asifiwe. Hallelujah. So what am I telling you? Lakini ugumu ule ulikuwa ni kama isi. Amen? Ni kama isi. Lakini mwenyewe vile ananipeleka na vile ananidirect, lazima ningekubali mapenzi yake. Na ndio nilikuwa namwambia basi fanyia hawa ndio nijue sijakosana na wewe. Hii ni mapenzi yako. Na yule namwambia thank you. Kama ni mapenzi yako asante. Tukule vigumu. Watoto huku ni furaha na micheko, wako home no school, but we somehow tulianza kukaa kuona kumbe ni mapenzi ya Mungu ili akatuelekeze katika direction ya kufanya kazi yake. Hallelujah. Because for sure singekubali. Mzee kama anakuja ananigonga na gĩceki kĩa ngiri magana manana nĩngũkĩhunjia. Hallelujah. Hadi wiki ile agacoka enda weke kwa account yako. Hallelujah. Kwa hivyo ningekubali kweli. Hallelujah. It would have been hard. Na hata alikutwa na wale wamama walikuja. We mwanani arauga we Biblia uhunjie. Wakasema, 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 unajua kuna wale utumwa akileta ndio meredia akunywangi ama akuli. Chuk, na akatoka na akaenda. Sasa yeye akaanza kucheka, ati thiĩ ngoega Biblia, Bwana anasema ati haleluya. Na anachukua Biblia ati tujige haleluya. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it doesn't matter kile unapitia, wewe mwambie Baba mapenzi yako, kama hii ni mapenzi yako, nĩngũnyuĩra na nyikĩrĩrie. No ũkorwo ti wendi waku Baba ndarega. Amen. Nitakunywa kikombe Baba na nikiinĩkĩrĩrie. Lakini kama si wewe, hii nasema irudi kule imetoka mara saba. In the mighty name of Jesus. Tuanze kuelewa. Na ndio Paul alikauliza. Hallelujah. Let me finish the word by going to Corinthians. Hallelujah. Let me finish the word by going to Corinthians because of the time. Bwana asifiwe. So wacheni wana wa Bwana. Wacheni tuelewe vile Bwana ananena nasi. Hallelujah. Let me go to 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Hallelujah. Bwana asifiwe. 1 Corinthians chapter 4. At chapter 2. Chapter 2. Let's read verse 4.
Naguo mwarĩrie wakwa ona ũhoro ũcio ndahunjagia matiarĩ maingĩ, matiarĩ ma ciugo cia kũgucanĩrĩria na ũũgĩ, no marĩ ma kuonania roho ona kuonania hinya, nĩgetha wĩtĩkio wanyu ndũgakorwo ũtiirĩrĩirwo nĩ ũũgĩ wa andũ tiga o hinya wa Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Soma kwa Kiswahili.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima.
Praise the name of the Lord. Just stop there. Tumeona pale Paul pale kwa Filipo kwanza akiomba Mungu aelewe, si ndio? Na akaanza kuomba aingiane na hili jambo la ufufuo wa Kristo, ili aende akishika ni nini hii ambaye Mungu alitenda. Na anaendelea na kusema sasa nawaombea nyinyi muweze kuelewa ni nini, kwa sababu yeye ashaelewa tayari. Kwa hivyo tunaombewa sisi Tuanze kuelewa hili jambo. Bwana asifiwe. Sababu kunale jambo, kunayo kitu Mungu ambaye alipatia watu wake, wale ambao wameitwa na wale walio wake. Amen. Bwana asifiwe. So sasa finally katika Corinthians wa pili verse 4 anasema nini? And my speech. Wewe ndio umesoma Kiswahili. Ehe.
Na neno langu na kuhubiri kwangu,
Now niambĩrĩirie rĩu gũtaũka. Ĩnĩ ataũkĩte. Sasa amepata footing. Amen. Macho huko ndani imefunguka. Kuelewa sasa kumeanza kuonekana ndani yake. Vile tunatakiwa tuwe siku ya leo. Amen. Hawa hawakukaa for long. Kristo alikuwa nao wakati mfupi sana na akaenenda. Paul pia si ati alienda for long. Immediately alipofunguliwa pale, alipoangushwa kutoka kwa farasi akafunguka, akauliza ni nani wewe? Akaja akaombewa, macho ikafunguka. Akaanza sasa kuanza kutembea na Mungu, kuanza kutamani afunuliwe kweli hii, kweli ni nini hii ambaye yeye ambaye ameitwa amepewa. Amen. Giki mundu mwite ahetwo niki? So arauga atĩa rĩu? Anasema nini finally?
na neno langu na kuhubiri kwangu
Akasema sasa mimi neno langu na kuhubiri kwangu imefika wakati, eh?
hakukuwa kwa maneno ya hekima,
Sileti maneno ya hekima. Nyambĩrĩrie kutafakari nione, na sasa kwa sababu alifufuka aje, ama Mungu alitumia staili gani ili hapa. Na unajua kama Mungu amesema hivi, kuko supposed kuwa hivi, amesema hiyo haweki. Amen. Haweki hiyo tunawekanga. Haweki hiyo madoido tunaongezeangwa kwa maneno. Anasema mimi kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima,
hekima yenye kuwashawishi akili za watu,
Ati nishawishi akili ndio ukienda ukuje. Unajua hivyo ndio tunafanyanga. Na that is what is going on today. Tunahubiriwa na maneno ya kutuentice, kutuleta, kutukimbiza hapa karibu. Amen. Hiyo ndio inaendelea even today. Na ndio tunakaanga ukisikia hivyo na tena hivyo akerwo atiriri. Na tiguo tugaga. Pakasema hivi, kukaambiwa hivi. Paul anasema mimi sikwenda na hiyo maneno. Anaendelea na kusema nini?
bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Akaenda anasema mimi sikuhubiri kwa maneno. Anahubiri kwa dalili za Roho na za nguvu.
Roho,
Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akaambia mitume msije mkatoka kabla msaidizi aje. Msaidizi alikuwa ni nani? Ni Roho. Naye anasema nini? Mimi sikuenda na maneno. I didn't. Nilienda na nini? Na proof ya ukweli. Na proof ya ukweli nilienda na Roho na nguvu. And my speech and my preaching, oh hallelujah, was not with enticing words of man's wisdom. Hakuna wisdom ya mtu ilikuwa hapo. Ti arĩ ũũgĩ wa Paulo nĩguo arauga. Ti arĩ ũũgĩ wa Paulo. Ekio kiugo kĩrauga, not by might, not by power, but by my, says the Lord of hosts. But duniani tumeanza kuweka hekima yetu, kujua kwetu, kuelewa kwetu. And this is what the Lord doesn't want. Because it's by the Spirit. Anasema mimi sikuenda na hiyo, lakini nilienda kwa, but in demonstration of the Spirit and of power. What is it saying in Swahili?
bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Kwa dalili za Roho na za nguvu. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tunyenyekee, tukae kwa Mungu, aendelee na kutujaza. Tukianza kuelewa na kutembea kama vile anataka, hata hauta need mambo mingi, itakuwa ni kiroho tu unatembea. Na nguvu za Bwana zinaendelea na kutenda kazi. It's not about you. Amen. It's not about me or anybody else. It's about the relationship you have with your Father. Now when he opens the eyes of your understanding, you're good to go. Amen. Because sasa hiyo umeanza kuelewa kiroho na umeanza kutembea kiroho. Si vile mtu anasema, utakuwa ukisikia kile Mungu anasema. Sio vile wanataka, utakuwa ukitenda vile Mungu anataka. Because already wewe umeingiana na Roho. Naye Roho atakuwa akija anajioneshana. Malashanterebo, mariba shuntaira.
Mbamba makurima zaida mbamu ishaka yangu. Roho ndiye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. He came down with the power from above. Shetani akaondoka. Wakachukua funguo ile walikuwa wamenyang'anya, shetani alikuwa amemnyang'anya Adam, akatoka naye. Bwana asifiwe. Hallelujah. The Holy Spirit and even the power of the Almighty God. Keliboshantarabasaya. Hallelujah. Number 5 inatuambia, so that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. Number 5, soma.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Kikuyu inasema nini number 5?
Nĩgetha wĩtĩkio wanyu ndũgakorwo ũtiirĩrĩirwo nĩ ũũgĩ wa andũ, tiga o hinya wa Ngai.
No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene, tondũ wĩtĩkio witũ ũtũrĩte ũtirĩrĩirio nĩ andũ, ũũgĩ wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arona, ũrĩa mũndũ arauga kwagĩrĩire gũkorwo. Hallelujah. But God proves himself. Yeye hujidhihirisha mwenyewe. Haunidi kumwambia. Hallelujah. Haunidi kumuinstruct. You don't instruct God. Hallelujah. He does what he thinks is best and he knows is best for you and I. Bwana asifiwe. Hallelujah. So ni wakati wana wa Bwana tubadilishe. Tuambie Mungu atufungue macho yetu ya understanding, the eyes of our understanding, the wisdom we start understand. Tuanze kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu Baba, ili awe akijidhihirisha kwako. Sio lazima uwe unaambiwa utahubiri, si sisi wote wahubiri. Bwana asifiwe. Lakini si kuna kwako. Haleluya. Si wewe ndio priest wa nyumba yako. Haleluya. Wewe ndio mũthĩnjĩri Ngai gwaku. Waria gũgathiĩ ũrĩa wauga. Tondũ umeanza kuelewa hii ufufuo ili Yesu alifufuliwa ni nini hii? Yaani ilikuwa ifanye nini duniani? Ni kwa ule ambaye aliitwa, na mimi najua nimeitwa. Mimi nimeamini. So kile ambacho alifufuka mimi nipate, niko nacho. Amen. So mimi natembea duniani nikiwa nacho. Haijalishi ni nini ama ni wapi ama ni pingamizi aina yoyote. I am using this power, I'm using this authority that has been given unto me. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So akasema hakutumia hekima. He used the demonstration of the Spirit. Hallelujah. And of power. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, wana wa Bwana, mimi naomba tu Mungu kila mmoja wetu, maana hatuko hapa by accident, tumeitwa. Iwe ni mwanzo mpya wa kutembea katika kuonekana kwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako na nguvu. Nguvu yake Jehova Mungu ambaye alimfufua Yesu kutoka kwa wafu naye. Bwana asifiwe. Hallelujah. For pale neno inasema ya kwamba wali preach for Christ sent me not to baptize but to preach the gospel with the wisdom of words, lest the cross of Christ should be made of none effect. I think you should read First Corinthians just chapter 1, verse 18. I'll finish up with that. Ama 17, another 17, please.
Tondũ rĩ, Kristo ndandũmire atĩ ngabatithanagie, andũmire ngahunjie ũhoro ũrĩa mwega, na ti ndĩũheanage na ũũgĩ mũnene wa kwaria, mũtharaba wa Kristo ndũkae kwagithio kĩene.
Eh? Yes. Eh? Eh? Abira 17. That was Abira 17.
Hiyo ndio 17.
There is 17.
Yeah.
And I baptized and I preach Christ resurrected. 18.
Amu harĩ andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra-rĩ, ũhoro wa mũtharaba ũcio nĩ ũrimũ, no harĩ ithuĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio nĩguo hinya wa Ngai. Nĩgũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, ũũgĩ wa andũ arĩa ogĩ nĩ kũnina ngaũnina, naguo ũmenyo wa andũ arĩa imenyi no ndĩkĩũtue wa tũhũ.
Yes. Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Mungu, jukumu yetu ni kuelewa na kujua ya kwamba Christ has risen. Na kama amefufuka, haleluya, then hamna mahali wewe uko supposed kupitia pana kifo. Kifo aina yoyote. Kifo ya si, unajua kufa si kufa tu ati mtu amekufa. Kifo ni aina mingi. Kuna kifo ya mali, kuna kifo ya maisha yako kubadilika, kuna ugumu aina fulani kwa maisha. Hiyo yote huwa ni death, ni vifo. Bwana asifiwe. So hakuna mahali tumeitwa tupitie hayo. Yeye Kristo alipofufuka, alifufuka na akatupatia ushindi. Amen. So jukumu yetu ni kutembelea katika roho na katika nguvu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Today I want to decree and to declare katika jina lake Yesu Kristo, kila jicho ya kuelewa kwa ule yeyote yuko katika hii nyumba na ambaye ananisikiza ako under the sound of my voice, iwe opened, ifunguke dakika hii, tuanze kuelewa, tuanze kujua, tuanze kutembelea ndani ya roho and in the power of the Most High God. Bwana asifiwe. Because thus he has said. Na kama Yesu alikufa na akafufuka na unaamini hivyo, then kila mmoja wetu siku ya leo tunaingiana na hilo jambo la kuelewa ya kwamba kile alitupokeza tuko nacho. Haleluya. Tusitake kujua vingine na tusitake kuelewa kingine. Bwana asifiwe. Pokea kile Yesu alikupatia. Pokea kile Mungu amekupatia. Pokea utembee nayo. Pokea kwa sababu ni yako. Wora sakanderebosha raika oma wai karieta banisa kuta yake siri iko uko na siri yake. Baba anasema mnajua kulieta raita. Jehova anasema ni wakati muelewe, hiyo ni kazi yake Baba. Anasema ni mimi niliwapatia nguvu na uweza wangu. Anasema ni mimi nimewaita katika redemption yangu. Anasema ni wakati muinuke na mchukue kile ambacho ninawaelekeza. Anasema ni dakika ya kila mmoja wenu kuchukua kile kipawa ambacho mimi nilimpatia mwokovu wangu. Ananiambia ni njia kuu na njia pana amewafungulia. Kuna nguvu zangu, kuna uweza wangu. Hilo rizoba inarosha kurimazika kuntabiazaya konteria korivaseria. Hasanti Yesu. Kanisa yangu ni mimi Mungu, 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 ni mimi Mungu. Nimesema tena, nimekuja kuwafufua waliokuwa wamefifia. Nimeshuka nikatende jambo mpya. Yeah, mama kuwa simekesha. Nimesema nimekuja kufufua kilicho changu. Mimi hufufua, mimi hufufua na ninasimamisha kilicho changu. Mimi husimamisha kwa nguvu yangu na kwa uweza wangu. Nani atakataza? Inukeni kwa miguu miwili, dakika imefika nitende miongoni mwenu. Inukeni, inukeni.